Ishi kando ya barabara ya Dagoretti kuelekea eneo la Karen wamelazimika kuishi katika hofu ya kutimuliwa makwao baada ya mabwenyenye wengine kujitokeza na kudai umiliki wa kipande hicho cha shamba cha zaidi ya ekari 2.5. Kulingana na baadhi ya maskwota hao, eneo hilo limekuwa nyumbani kwao kwa zaidi ya miaka 40 baada ya kuruhusiwa na serikali kujenga katika kipande hicho cha ardhi. Aidha, wameiomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kuleta suluhu la kudumu ili waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku bila vitisho vya kuhamishwa.
Jina naitwa Peter Getao, na hapa tuko ni kwangu, na hapa nimeishi nikiwa kijana mpaka saa hizi niko mzee, niko na miaka 40 hapa. Huyu jirani ambaye ananibomolea tumekuwa marafiki wakati wote, na hakuna hata siku moja amewahi kuniambia hapa ni kwake, lakini kwa wakati huu anataka niondoke akisema ati yeye ndio alinipea hapa na ni uongo.
Sisi wakaaji wa hapa tunalala tukiogopa juu hatuwezi vile kunaweza kuwa juu tunaweza kuja tubomolewe na mtu akijidai ako na title, na sisi tunajua ni ile ya serikali. Sasa ndio tunataka serikali isikie kwanza, county government waje wenyewe watuambie kama area hii yetu kuko mtu amepatia title. Tukiwa kuko na mtu ako na original title, si tutahama, lakini hatuwezi kubali tukijua tuko sisi ni serikali na ni area ya serikali.
Tukiachana na taarifa hiyo kutoka jiji kuu la Nairobi, kwa sasa tunaelekea maeneo mengine.